Taarifa zinatuambia msanii wa Bongo Flava Mandojo amefariki dunia akiwa Dodoma hapo jana siku ya tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka 2024, ambapo taarifa za kifo chake zimeweza kuthibitishwa na rafiki yake ambaye pia ni msanii mwenzake Domokaya pamoja na kaka yake Mandojo aitwaye Chris. Sasa kupitia Millard Ayo, Domokaya pia ambaye alikuwa akifanya kazi pamoja na kuachia nyimbo kadhaa kadhaa kama Dingi na nyinginezo nyingi, amepokea simu na kuthibitisha taarifa za kifo cha Mandojo, lakini kutokana na uchungu ambao alikuwa nao na urafiki wa karibu na Mandojo ameshindwa kuendelea kutoa taarifa kwa majonzi. Na sasa kwa upande mwingine, kaka yake ameweza kuzungumza, kaka yake marehemu ambaye anayefahamika kama Chris amesema taarifa kamili ataweza kutoa endapo akifika Dodoma, kwa sababu muda huo wakati anapigiwa simu na kituo cha media ambacho ni Millard Ayo, aliweza kusema kwamba yuko safarini na yuko anatokea Mtwara, kwa hiyo akifika ataweza kutoa taarifa kamili. Lakini amesema Domokaya majira ya saa 6 mchana jana aliweza kupoteza maisha wakati akipelekwa hospitali. Kwa hiyo kuna mkanganyiko fulani. Kwa hiyo yeye amesema siwezi kuitoa moja kwa moja, maana mimi nipo Mtwara, nimeanza safari, nikishafika Dodoma nitawajuza zaidi. Mandojo Dodoma pale ana mke wake na familia, lakini yeye alikuwa na makazi Dar es Salaam. Kwa hiyo yeye alienda kwa mke wake kumtembelea. Anasema amepelekwa hospitali leo saa 5 asubuhi, kwenye saa 6:30 mchana ndio alifariki. Wazazi wetu walikuwa wanafanya kazi Manyoni Singida, hata wazazi tumewazika huko. Kwa hiyo navyoona familia inaweza kuamua tukazika Singida. Kuhusu chanzo kuna mkanganyiko kidogo, kuna jambo halijakaa sawa. Kwa hiyo nikifika nitajua chanzo cha kifo ni nini, na hapo ndo nitapoweza kuwataarifu. Miongoni mwa watu ambao waliweza pia kuposti na kusikitika sana, miongoni mwao ni Afande Sele. Afande Sele ni miongoni mwa watu ambao walikuwa ni wa karibu sana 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 na Domokaya Mandojo pia. Sasa Afande Sele kwenye ukurasa wake wa Instagram amesema, da, kazi yake Mola, juzi tulikuwa wote safarini Babati, leo ndugu yetu yupo mbele za haki, nimechoka kabisa mdogo wangu Doja. Akasema hii ni kazi yake Mola, kacha emoji fulani za kulia hapo huzuni. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine tunaweza tukasema tu RIP, pumzika kwa amani, kwa sababu kazi yake Mola pia haina makosa. Kama unafahamu pia kuna ile kazi yake Mola haina makosa. Nadhani pia wamefanya kazi pamoja sana. Nini komenti yako, nini ambacho unakikumbuka sana kupitia kwenye kundi hili ama ushikaji huu kati ya Domokaya na Mandojo? Basi unaweza kuachia comment hapo chini, alafu mambo yakawa ni poa sana. Asante sana. Hii ni Talent TV, langu jina Ali Mshana. Bye bye.